Yesu amesamehewa.
Hosana huko Yesu.
Nataka nikwambie injili pekee ni kuzitubu dhambi na kugeuka Yesu kwa kumkiri mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Hosana.
Mungu anaingia ndani yake, anasema tazama, maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu.
Haleluya. Hosana ni mwangu.
Maskani ya Mungu ikikaa pamoja na wewe.
Haleluya. Hosana. Hosana ni mwangu. Haleluya.
Hey.
Hosana.
Utatamani hapa ya kwamba niache hata kazi zenyewe.
Hosana maombi. Haleluya. Haleluya.
Sikiliza, utaona hata kazi zenyewe hazifai. Kwa sababu gani? Umejaa bubujiko ndani, utasikia kila wakati kunena ndani. Utatamani watu waache mzaha wakati wa ibada, utatamani watu waache mzaha wakati wa ibada, utatamani vijana wamaanishe wakati wa ibada. Madhabahuni leo tunaingia tukiwa ovyo, tukiwa tu madhabahuni. Madhabahu nyingi hazina majibu, zimetiwa unajisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamelipindua neno la Mungu, wameiacha injili ya kweli. Pakusanyikapo tai wengi, hapo ndipo penye mzoga. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko katika wakati wa matengenezo. Mimi mwenyewe kila wakati niko kwenye maombi ya utakaso, nikimlilia Mungu usiku na mchana, siniache, kwa sababu najua ya kwamba kulitaja jina la Yesu sio tiketi ya kwenda mbinguni. Wenda kwenye kundi za maombi, kuwa Mkristo, ukibatizwa sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni, unapomwamini Kristo Yesu mwana wa Mungu, unamkiri, unaacha ubaya, nguvu inaingia, habari inaisha. Azani utakuwa umenielewa. Ninawapenda sana watu wa muda huu wa mahali hapa, ninawatakia mema sana. Sijaleta habari za dini, watu wa Mungu, nimeleta tu habari ya wema ambayo unapenda wewe utendewe na wengine mtendee hivyo hivyo. Sijaleta habari ya mambo mengine. Turudi katika utakaso. Usisahau kufunga, muda umeisha. Usisahau kujitakasa, usijisahau, usile tu kila wakati, muda umeisha. Rafiki yangu, jihurumie mwenyewe. Sikiliza nikusomee kitabu cha Ayubu cha mwisho. Ila Isaya ninamalizia kwanza, sijamaliza Isaya. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu, tulimdharau. Ikafika mahala mpaka makuhani wakakengeuka, wakawa wataki tena habari za Mungu. Sikiliza mstari wake wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa, tulidhani ya kwamba amepigwa, lakini tulidhani ya kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa. Tulidhani hivyo. Watu wakasema hawa nao wamechanganyikiwa, hawa wanatafuta fedha zetu, wanatafuta pesa zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Habari ya huyu Kristo anayemsema amejaa unzi, anasaidia wagonjwa, anawaponya walioteswa kwa nguvu zake. Yaani anajitosheleza, hahitaji kiambatanisho chochote kile. Ana nguvu ndani yake, ana uwezo, hahitaji bigiji, hahitaji chumvi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani yuko peke yake, anaweza. Maana ukitaka kuamini hahitaji kisaidizi. Wakati ulimwengu anaumba, hakuwepo na msaidizi, hakuwepo na ambaye alikuwa akimsaidia. Ndio utajua sasa na yeye unapomwamini tu anaweza kukuponya. Sikiliza nimalizie hapa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza hapa. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Rafiki yangu, kwa kupigwa kwa yule jamaa tu, kitendo cha kupigwa. Nataka nikwambie, walipomaliza yote, wakampeleka msalabani pale, wakamfananisha na wizi. Lakini watu walijiuliza ya kwamba mbona huyu mtu hajafanya chochote, lakini amewekwa kwenye msalaba huo?
Yaani kwa kama wale wezi ambao wamefanya makosa lakini hana hatia, huyu mwana wa Mungu kwa nini amewekwa hapa? Wakamsulubisha, wakampiga. Watu ambao waliokuwa shetani amewajaza maroho ya uharibifu ndani yao, walipoona kabisa ya kwamba hawaamini, wakachukua mikuki wakamchoma. Bwana tusaidie sana. Yaani hawaamini kabisa kwamba anaweza akatoka hapa, wakaongeza, wakamchoma mikuki, wakampiga, wakamvika tai ya miba, wakamtundika kwenye mti. Maandiko yanasema ya kwamba mtu mmoja aliokoka pale, yaani kwa kumwamini tu, anasema usinisahau. Nataka nikwambie mtu alipata neema, alikuwa kibaka zaidi ya wewe, alikuwa ni muhuni zaidi ya wewe, akasaidika, na alikuwa amekamatwa kwa ajili ya wizi, wewe bado hujakamatwa. Nataka nikwambie, geuka mapema kabla wakati. Huyu alipata neema. Yawezekana wewe kukamatwa kwako ni kuuawa. Yule jamaa alipata msaada wa kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sikiliza kilitokea nini? Wakawa wale wengine hapana mdi yake, wakasema ajiokoe wenyewe. Nataka nikwambie, unajua ilikuwaje wakati huo? Wakati ana maandiko anasema kwamba alipotoka roho, kile kitabu kinasema katika kitabu cha Mathayo ile sura yake 27 anasema hivi, na pasia la hekalu likapasuka. Sikiliza, wakati huo akalia kwa sauti kuu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Sikiliza, giza lilitanda, giza lilitanda. Wakati pakawa na giza, tetemeko la nchi. Maandiko yanasema kwamba makaburi yalifunguka. Sikiliza, wafu wakafufuka. Sikiliza, watu ambao waliokuwa, alikuwa anajitangaza jinsi alivyo na nguvu. Nataka nikwambie, watu waliona kwa macho yao Yerusalemu, wakatazama wakaona. Na sasa hivi watu wanaoenda kutalii hayo maeneo yako vile vile, wabishi wa Bwana neema ya kusema yako vile vile mpaka leo. Mahala alipokanyaga Yesu Kristo, alipofanya miujiza na ishara, pako pale pale. Wawaendee wale ambao wanaenda kutalii kwa muda mrefu, wanazikuta zile sehemu ziko vile vile. Haya mambo ninayokuambia ni ya kweli, yana ushahidi wa kimwili, lakini ushahidi mkubwa kwa roho. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu wangu, Mungu wangu, amebeba sikitiko, akalia kwa sauti kuu, akasema, kwa kupigwa kwangu vijana mmeokolewa, kwa kupigwa kwangu kina mama, kwa kupigwa kwangu manabii na nyinyi mmepata neema ya kugeuka kurudi msalabani ili kuishi katika maisha ya utauwa. Ehe. Unajua kwa nini alituwa? Tulikuwa kama watu ambao tuna uelekeo, tulikuwa zote zimepotea, tulikuwa zote tumepotea, pamoja na uzuri uliokuwepo, tulikuwa zote zimepotea. Sikiliza, anasema hivi, sikiliza nimalizie.